Mwenyekiti wa UWADAZA Haji Omar Haji leo amekutana na viongozi wa wanika madagaa wa kambi zote pamoja na kiongozi wa Wakongo wote na matajiri wa Kizanzibari ambao wanafanya biashara dagaa Kongo. Hiki kilikuwa ni kikao cha dharura ambacho kilijadili masuala mengi, na hizi ndio hoja zilizotolewa na wafanyabiashara ambao wanasafirisha dagaa Kongo.
Babu Haji, kikao ni cha dharura, tumeitana muda mdogo, lakini vile vile tutengeneze mazingira ya kumaliza mapema, kwa sababu muda nao utakuwa hautoshelezi. Kwa hiyo hata kama tutaweka mada zetu tujaribu kuzizungumza kwa haraka kutokana na muda. Jambo la mwanzo, tuna mada hapa za upande wangu mimi na katibu wangu pia vile vile, kutokana na chama chetu cha wanunuzi wa madagaa Zanzibar, ataweza kuniongezea kama nitakosea. Mada ya mwanzo, Babu Haji, ni ununuzi wa madagaa, bei kutoka kwenye maji mpaka kununua dagaa kavu. Ni bei hapa tutaizungumzia, kwa sababu mpaka leo hatujapata mwafaka bado wa bei ambayo tutakayonunua sisi dagaa kavu. Na mwafaka huu, jana mimi nilipigiwa simu na babu kutoka nani Fungurefu, akanambia kwamba mlijaribu kukaa kikao, sijui kama mlikaa kweli au vipi. Sasa sisi wanunuzi matajiri wa kununua dagaa kavu, tukiwemo wa matajiri wa Kongo na wa Zanzibar wa Tanzania, hapa leo mnataka tufafanue kuhusu bei, mtatuuzia bei gani? Kwa sababu kesho tunategemea sisi kufunga mzigo, lakini mpaka sasa hivi tupo katika njia panda, na kuna watu vile vile nasikia wameshafunga mzigo tayari. Mada yetu ya kwanza hii. Mada yetu ya pili tutazungumza kuhusu mambo ya uchekechaji. Babu Haji kama ni mwenyekiti wa UWADAZA, tunataka leo hii kwa kesho tutakapopima, tutakapoanza kupima tupate uhalisia wa uchekechaji wa dagaa. Nafikiri amekutumia video. Nani unafahamu sasa hivi unga unaotoka kule Kongo kwenye dagaa kavu?
Unga tu.
Sasa hili swala Babu Haji tunataka alisimamie pamoja na sisi sote kwa ujumla. Machekecho wanayochekecha hatuyataki. Joel, si unanifahamu yale? Kama ni kiongozi wa Wakongo na wewe utawazungumzia Wakongo wote pamoja na sisi wa Tanzania matajiri tunapeleka dagaa Kongo, yale machekecho hatuyataki, kwa sababu leo hii mimi nimetumiwa video, kuna roba ya misto inachekechwa, video yote niko nayo, hata Joel nitakutumia baadaye nikitulia uione.
Nakufahamu vizuri. Kweli.
Imetoka kipande kizima cha gunia, kipande kizima inachekechwa, video yote niko nayo, hata Joel nitakutumia baadaye nikitulia uione.
Unga.
Imetoka kipande kizima cha gunia, kipande kizima.
Unga.
Yule clear wake anataka kwamba apunguziwe $50 kwa ile roba. Sasa $50 tunapata nini? Au anapata nini kwenye ile roba?
Na washauza chini ya bei kwa pengine.
Na hapo ndo ashakata bei. Unifahamu? Swala la pili Babu Haji, la tatu litakuwa la tatu, tunataka udhibiti. Joel leo alizungumza kitu kimoja pointi sana, udhibiti wa madiko tunapotoa mzigo. Sisi jana tulikataa kupima kutokana na bei, lakini tumepata taarifa jana, mlitutumia voice, Mama Cecilia alituma voice kwamba tusipime mzigo mpaka tupate taarifa kutoka wapi?
Kweli. Dar es Salaam.
Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam tulipandishiwa ushuru. Kwa hiyo tukakuacheni nyinyi mkenda Dar es Salaam, tukasubiri mtupe mrejesho tufahamu mmefikia wapi, na sisi hatukupima. Lakini jana kuna wakongomani walipima na dagaa limetoka. Kwa hiyo tunataka tujiulize hapa, Babu Haji, dagaa wakati kuna mageti kwenye madiko, dagaa limetokaje wakati sisi matajiri tushasema kwamba dagaa lisipimwe?
Imetoka vipi? Isipimwe.
Hawa watu je, wamo katika jumuiya yetu waliopima au ni watu wageni hawajui utaratibu wetu? Swala hili Babu Haji pia tunaomba maelekezo, kwa sababu kama utatupa maelekezo, Joeli tunamuomba naye kwa wakongomani waliopima ibidi wachukuliwe adhabu, hapana nenda rudi. Au Mama Cecilia mnasema sisi jana hatukupima dagaa na
Ndio hivyo kabisa.
Ndio hivyo, sisi wote hatukupima.
tumerudi. Sasa hawa waliopima wakongomani wamepima kwa amri ya nani? Japo wana makuta yao wenyewe, Lakini kwa amri ya nani? Na kama amepeleka Dar es Salaam, je, wameshapata jibu kutoka Dar es Salaam kuhusu pesa ile tuliozidishiwa? Na wakianza kulipa wao kule, basi hii yote itakuwa ni ndio vile hatutengenezi, tunaharibu.
Itabaki hivyo hivyo.
Sasa Babu Haji, pia tunataka tuzungumzie au sote kwa ujumla swala la mageti, udhibiti wake tunapotoa mzigo, wakati kwa pengine kuna mkwamo fulani tuliweka, lakini wenzetu wanatuendea kinyume. Mimi nafikiri na pointi tatu hizo hapo, tunaomba tuzichangie, labda kuna mwingine anaweza kaongezea binafsi, basi nitafurahi zaidi.
Mimi nadhani itakuwa hamna, lakini kwa kuwakosha tu kidogo baadhi ya pointi wakati tumewapointi watu, basi ni vizuri kwanza tukaanza kupata mchangano wao, alafu na sisi katika swala la bei kama walivyozungumza, tunaweza tukatoa mawazo yetu, kwa sababu ni jambo ambalo kila siku tunaumizana nalo vichwa. Maana hata Babu Haji alikuja kuzungumza mbele ya mkurugenzi hapa, tunakuwa tunatonga kila siku maji kwenye kinu, lakini mwisho wa siku tukifika katika swala la utekelezaji inakuwa kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo labda kama kutakuwa kuna baadhi ya mawazo mengine, mbinu mbadala nyingine tunaweza tukaangalia, lakini kwa zile ambazo bosi wangu ameziorodhesha hapo, basi kwa upande wa Babu Haji anaweza akatupa majibu kidogo au.
Licha ya masuala yaliyoulizwa na matajiri wa Kizanzibari ambao wanafanya biashara Kongo, mwenyekiti wa UWADAZA alijibu masuala hayo kama ifuatavyo.
Kama ambayo alikuwa akizungumza mkurugenzi siku zote, kazi ya dagaa haikuwa na format maalum, haikuwa na mfumo maalum,
Ndio.
na wenzetu ni mashahidi ambao wengi walihudhuria kwenye vikao. Serikali ikatutaka kwa lazima, ni sheria lakini kwa lazima, lazima tuyatengeneze mambo haya,
Ndio.
na kwa sababu palikuwa hapana mfumo maalum na matatizo yalikuwa ni mengi, tujue kwamba matatizo haya hayataondoka kwa dakika moja. Tukasema leo dakika moja yote yameondoka, haiwezekani. Kuna mchakato. Kitu cha kuondosha matatizo ni mchakato, na mchakato umeanza. Mchakato ulioanza wa kuondosha matatizo haya ni zile fomu ambazo tumezigawa. Zile fomu ambazo tumegawa zijazwe, ule ni mchakato mzima wa dagaa zitakavyoendeshwa shughuli za dagaa baada ya kukamilika. Natumai baada ya kukamilika zile taratibu za fomu, ujazwaji na utungwaji wa zile sheria za uendeshaji wa shughuli za dagaa, changamoto asilimia nadhani 99 basi zitaondoka. Tulichokifanya sasa hivi tumedokoa vitu viwili tu katika ile karatasi ambayo ni maswali 11. Vitu viwili ambavyo tumeweza kuitekeleza kwa mara hii ni vile ambavyo vinakuwa bei elekezi pamoja na kwa upande wetu pamoja na madiko yale ambayo tunashusha dagaa ambayo hayaruhusiwi kiutaratibu, tunaita bandari bubu. Hili swali la bei, kwa sababu ni matatizo tumeanza tu kuligusa, ndio tunaona changamoto tulipofikia. Imekuwa wateja wetu hawawezi kununua na sisi hatuwezi kuuza, kwa sababu kutokea hapo palikuwa pana tatizo. Sasa tatizo tunatafutia ufumbuzi wa kudumu, hatutaki ufumbuzi wa leo tunatatua na kesho anajirejea, huwa hatutaki. Ile fomu inaleta ufumbuzi wa kudumu kwa kazi zetu, tutafanya kazi tukiwa tumetulia. Sasa kwa sababu haya tunasema tuliyaharakisha, tukasema tuyadokoe, ndio hayo tunapambana nayo. Lakini kama tungealeta yote, hii kazi hata ingesimama kwa kipindi hiki, yote ingesimama. Haya mawili yanatoa kijasho. Sasa twende kwenye haya mawili ambayo tayari tunaweza kutumikia. Swali ya bei elekezi ni ukweli usiofichika. Kila mmoja alikuwa hajui matokeo ya mwenzake kwenye biashara. Wateja wetu wa Kongo hatujui matokeo yenu, nyinyi hamjui matokeo yetu, wala wavuvi hatujui matokeo yao. Lakini mimi naweza kusema na thubutu kusema kwa upande wetu, kwa sababu naufahamu vizuri sana, na siwezi kuzungumzia upande wa pili kwa sababu si ufahamu. Tulikuwa na majanga makubwa sana na madhara makubwa sana, na nyinyi wenyewe mnajua. Mkitupa pesa zenu hazirudi, tunazila. Mkitupa pesa zenu zinapotea. Wakongo karibu ya wote wanadai watu wa uchemshaji wa dagaa, ni kwa sababu matatizo ambayo yalikuwepo. Kwa nini wakawa wanadai? Aidha pesa za biashara kwa inafanywa ilikuwa kwa wachemshaji haina tija, wakawa wanalazimika kula pesa za wateja wao au za Wakongo. Zikitolewa wao hawaangalii faida, wanakula tu pesa kwa sababu hawana pengine pa kuelekea. Sasa tunasema tutaendelea hivi mpaka lini? Kwa tumetafuta ufumbuzi ambao kila mmoja apate faida, isiwe mzigo kwa mwenziwe. Sasa hiyo ndio sababu kuu. Sasa katika mambo ya bei hizi hatuwezi kutizama, hatuwezi kusema tuangalie bei sehemu moja tu au soko moja tu halafu tuseme tutoe maamuzi ya bei. Hiyo inakuwa ni kosa kabisa, wala hatutoweka kitu cha kudumu. Kwa hiyo bei zinaanza tunaponunua kwenye maji, bei zitakuja kwa wachemshaji wenyewe na bei zitaenda sokoni kwa nyie, kwa sababu na nyie hata pia na nyie sio soko. Nyie mnanunua mzigo alafu mnaweka dipo.
Anakuja mtu mwingine ananunua, na huyo mtu mwingine ndio soko, anakuwa wale walaji. Wale walaji ndio soko, wale ndio wanapanga bei. Sasa pasina kuzingatia yote haya, siku zote tutakuwa tuna mivutano. Sasa ili tuende vizuri, basi bei zinatakiwa ziwe na uhusiano kutoka mwanzo hadi mwisho. Twende katika bei ambayo ipo sasa hivi. Bei ambayo ipo sasa hivi ambayo imefanya watu tusipime dagaa, wachemshaji wanataka shilingi 2500, wanunuzi ambao ni Wakongo wateja wetu wanataka shilingi 5,000. 5,500 wao wanaotaka, sisi tunataka shilingi 5,000. Lakini kumekuwa sintofahamu hapa. Kila mmoja anaona huenda mimi nikinunua bei hii nitakula hasara na mwenzangu anaweza kupata faida, mimi nikala hasara. Lakini kama tunataka uhalisia, tuchanganue hata sasa hivi, tujue ndoo moja inanunuliwa kiasi gani, inaharamiwa kiasi gani, inatoa pishi ngapi, na kila mmoja auziwe kiasi gani, ili sokoni na tupate tija, kila mmoja asile hasara. Hili nitaliomba tuchanganue sisi wenyewe, ili kila mmoja asione kwamba amebanwa na mwenziwe.
Basi vizuri, tutapata jawabu.
Ili moja. Kwa hiyo haya ndio maelekezo ambayo tunatoa katika swali la kwanza. Swali la pili lilikuwa ni lipi?
Kuchekecha.
Kuchekesha. Hili swala la bei, nadhani tukitoka hapa kila mmoja ataridhika akijua kwamba mwenzangu si tatizo, yeye anafanya apate na mimi nipate, mwingine apate, kuliko sasa kufikiria kwamba huyu anakula sana, mimi nakula hasara, huyu mwenzangu anapata sana. Haya tuyaache.
Hizo ndo ajenda zilizotolewa na matajiri wa Kizanzibari pamoja na Wakongo wanaosafirisha dagaa. Jukumu letu kwa waanika dagaa ni kufuata sheria na taratibu zote zilizotolewa na UWADAZA. Pia tunaiomba Wizara ya Uchumi wa Bluu kuja kutoa mafunzo kuhusu biashara dagaa. Asante kwa kuichagua Botanic TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.